Asije, narudia kusema, nawaambia ili gazeti nawaandikia washirika wachungaji wangu wengine ambao wako hapa, Mwakipesile asije. Wanangu waandishi wa habari, andika vizuri. Nilienda kule kule Dodoma kwenye ofisi yake na kamati hii hapa tarehe 23 mwezi wa sita. Nikakaa hapo, wenzangu Mwakipesile akakaa pale, ananiambia, anasema ndiyo nimesoma barua yenu au mlivyo tamko lenu, lakini silikubali.
Na CPCT walikuwa.
Na PTC wapo, mmoja wa makanisa wa Kipentekoste wako pale, kumbe wanamuona huyu mtu namna gani tena? Ninasema kama mwanasheria ya usajili, mimi najua askofu ni mmoja, ni Mwakipesile. Watu wameanza kunungunika, huyu wa PTC nani wa kitaifa akasema, hebu nikusaidie, naye akasema maneno yake. Ndio maana nasema ningejua angekuja hapa. Akasema mimi nakwambia mchungaji Mwaisabila, kutoka hapo mimi askofu mkuu wa kanisa la EAGT ni Mwakipesile kisheria, wala hawawezi kwa maaskofu wawili kanisa moja. Anakuwepo msaidizi, lakini wote wa wakubwa. Sasa waliokuchagua wewe wanasema ni askofu wao, hata kama hawakuchagua. Kwa hiyo mimi kisheria sikubali kwamba kuna maaskofu wawili katika EAGT. Ninalokuambia EAGT askofu mkuu ni Mwakipesile. Bwana mdogo nikanyamaza, nikaona mambo yamenishinda, sijui anataka kufanya nini huyu. Huku nimewatuliza watoto wangu wamechukia kweli kweli. Kwa nini huyu anatusumbua namna? Kwani asituambie mapema? Sasa waandishi wangu wawili mliokuja, naomba ili gazeti liwe zuri sana. Baadaye akasimama tena akasema aliona kwamba mimi nimeharibikiwa, akaanza kujenga moyo wangu yeye mwenyewe, wala sikuomba hicho mimi. Anasema sasa nakwambia hivi, na kundi lako ingia kwenye makanisa mengine ya Kipentekoste, sio hili, hili ni la Mwakipesile. Nikaona moyo wangu unashuka kidogo, lakini mimi sitaki wewe. Baadaye mwanangu akarudi nyuma tena akasema, ngoja nikwambie, ukitaka sajili la kwako ambalo hakuna mtu atakaye kuingilia. Msajili anasema hivyo. Tukaona hapa ni uzuri. Sasa nikaona wenzangu sura zinabadilika, maana walitaka wao kwamba aseme wote ni wa huyu. Akasema kasajili la kwako unalolitaka, tafuta majina yako unayoyataka niletee. Unanielewa bwana? Baadaye nikawaambia watoto wangu wote, jamani, twendeni. Hatukuja Mbeya, kuna kanisa letu moja kule kule. Tukaenda huko, wachungaji wamekaa kule, tukalia kweli kilio kikubwa mwanangu. Baadaye tukawaambia jamani, kule tumeambiwa hivi, alitaka kutuingiza tuingize makanisa mengine ya Kipentekoste, tena yeye mwenyewe Mungu amemkataa, amesema mchague la kwenu. Tukachagua majina mengi, wengine wakasema Kolola, wengine sio nini. Tukawachagua watu hapo hapo, nendeni mpelekeni. We bwana, watoto watu wamepeleka pale na shida zote hizi, msajili huyu, mimi simsemi Mwakipesile hapo. Namna gani tena? Anasema mkalete idadi ya watu wanaotoka. We bwana, uliona kwenye makaratasi yake, sema hayo siamini, labda wengine wauni wa njiani. Tukafanya bidii baba, tukaenda Kahama tena, tumekwenda kukamilisha mambo. La, tunachoshangaa anasema sijaridhika, sijui nataka wote wote wanaoungana na wewe wawe hivyo. Alafu kilichonishitua waandishi wa habari ni hili gazeti la nini la Mwanzo na linatangaza hivi, ndio maana nikasema nijibu hapa. Linatangaza hivi gazeti la Mwanzo kwamba Mwakipesile anahubiri, ameandika na magazeti yake, amenipa miezi 3, la sivyo anakuja kanisani kutung'oa wachungaji tuondoke. Sasa nikasema jambo nikinyamaza serikali itaniruhusu, ulisikia hili? Kwa nini wewe usijibu kwenye magazeti? Ndio nikawaita hawa mara moja, muje huku mara moja. Mumeona? Wanasema tumesikia wote kwenye TV na nini kwamba tumepewa miezi 3. Anakuja yeye, sio anakuja na jeshi, sio anakujaje.
Sasa nikaona waandishi wangu wawili hapa, jambo hili litanilemea, munijibie. Na mwisho nasema mwandike kabisa neno hili la mwisho. Nawaambia wachungaji wa upande wangu, Mwakipesile hawezi kuja kwangu, msiogope. Na tena asije, asije. Narudia kusema, nawaambia ili gazeti nawaandikia washirika wachungaji wangu wengine ambao wananiambiaje. Aliniruhusu yeye kuchagua mambo mawili, nijiingize kwenye kanisa moja au nitafute kanisa langu. Sasa nimetafuta kanisa langu na jina nimempa, na Mwakipesile anamwangalia, anatangaza, anasema miezi mitatu anakuja kutufamilia.
Hili hapa jina. Hilo hapo jina.
Hili ndio jina letu, hili hapa. Hili hapa. Mliandike watoto wangu, hili hapa ndio jina tulio, na yeye anajua tumempa, na katiba tumempa anayo. Lakini sasa namwangalia huyu mtu anakuja kufanya nini? Anakuja kufanya nini? Sasa kama ana vitu vyake anavyokuja kufanya, mimi kama mchungaji na kiongozi wa kundi hili namzuia Mwakipesile asije, kama aje kwa nguvu yake, lakini mimi msajili hajaniambia kwamba Mwakipesile atanifuata huko. Namrudisha, labda kuna mtu amemdanganya. Aende msajili atoe barua hiyo inayokuja kakamate. Msajili alisema kanisa lolote ambalo wanaenda usilifuate. Mbele yangu anamwambia Mwakipesile usinifuate, na nyinyi msifuate makanisa ya Mwakipesile. Kila mtu na kanisa lake. Lakini Mwakipesile anakuja kufanya nini jamani?
Naye mwenyewe alikiri hata
Na yeye mwenyewe alisema mimi sitaki hela wala sitaki na wataka watu. Sasa ndio watu ambao unakuja kuwachukua kanisa. Haruhusiwi huku, analeta vita tu.
aheshimu maridhiano.
Kwa hiyo mwandishi wangu, andika kama unavyoweza uzoefu wenu. Mimi ninachozuia fujo, maana kija tu fujo tayari na nchi itakuwa inayumba. Mimi sitaki nchi yangu iumbe. Sitaki nchi yangu iumbe kwa ajili ya mtu mmoja. Aje kwa njia nyingine, lakini sio kwa fujo zake anazowatangaza wachungaji wangu kwamba miezi mitatu. Miezi mitatu unakuja kufanya nini huku?
Alikiri mwenyewe
Wakati pale umekubali, wakati unaulizwa na msajili.
kwenye maridhiano ya mwafaka
Marudiano ya we. Kwa hiyo ndio maana mwanangu wawili hapa nimewaita mniandikie gazeti lenu vizuri jamani. Situkani mtu.
Benson John Kitonka, mchungaji wa kanisa la EAGT Bugando. Kwa sasa tumekuwa na mgogoro wa miaka takriban 6 iliyopita, huu ni wa 7. Mgogoro wa kanisa letu la EAGT uliopelekea mgawanyiko mkubwa wa pande mbili ambazo hata wizara ilitoa nyaraka kadhaa kadhaa kwamba kanisa la EAGT lina pande mbili, kwamba upande wa mzee Mwaisabila na upande wa Askofu Mkuu Brown Mwakipesile. Kwa miaka hii yote tumekuwa na nyaraka nyingi ambazo zimetolewa na serikali kwamba kanisa hili lina pande mbili. Lakini mgogoro huu umeenda muda mrefu ukiwa na kesi nyingi zikiwa mahakamani na zingine zikiwa zinashughulikiwa na ofisi za serikali sehemu mbalimbali. Miongoni mwa humo ndani yalitokea mambo mengi na tuhuma zikiwepo, tuhuma za ubadhirifu wa mali na nini zilizoibuliwa na mgogoro huu ufikie hitimisho kama alivyosema mzee wetu. Tukaitwa tarehe 23 mwezi wa 6 kwenye ofisi ya msajili, pande zote mbili za mgogoro, upande wa Askofu Mwakipesile na upande wa baba yetu Mwaisabila ambaye alikuwa anaongoza sasa kanisa upande huu na upande ule kule anaongoza Brown Mwakipesile.
23 mwezi wa 6 mwaka
Kikweli ni kwamba uchaguzi halali wa EAGT ulifanyika mwaka 2015.
2015.
Sisi waga uchaguzi wetu unaenda miaka mitano mitano. Mwaka 2020 miaka mitano ilimalizika, pamoja na kuwa na migogoro ilikuwa mingi sana iliyogawanyisha kanisa kuwa pande mbili. Wakati migogoro hii inaendelea, wenzetu hawa walifanya uchaguzi, wakafanya uchaguzi wa pati moja ya mgogoro bila kushirikisha upande huo wa mgogoro. Na mgogoro ndio ukazidi kuwa mkubwa sana sasa, kwa sababu hujawashirikisha watu kwenye mgogoro unaendelea, bado unasuluhishwa, lakini hawa wakafanya uchaguzi, wakamchagua tena Mwakipesile kuwa askofu mkuu na kamati yake, na wakataka wawe wao ndio viongozi wa EAGT yenye pati mbili za mgogoro, wao ndio wawe viongozi wakuu wa kutuongoza sote, tukandamizwe turudi chini, wakati malalamiko yetu yanaendelea kuendelea. Sema msajili kwamba sisi leo mgogoro tunaumaliza leo hapa, Na mgogoro unaisha hivi. Hata zile barua nilizogawanisha kwamba EAGT ina pande ngapi, naziondoa leo zile barua zote. Kanisa la EAGT kisheria siruhusiwi mimi kisheria kwamba taasisi moja iwe na maaskofu wangapi? Wawili. Ni kweli kisheria iko hivyo, lakini kwa kuwa mmeshindana na nyinyi mmetamka vinginevyo, option ziko ngapi? Tatu. Option ya kwanza ni kwamba ninyi ambao mmekataa kuwa chini ya Brown Mwakipesile na kamati yake, muende kwenye makanisa mengine yanayofanana na imani yenu, mjiunge huko. Alafu ninyi ambao au kama mnataka muanzishe taasisi yenu, tutawasajilia jina lingine. Hayo ndio yalikuwa maamuzi. Alafu bado walikuwepo watu wa umoja wa makanisa wa CPCT wakazungumza, wakashauri, sasa hao wanaoondoka mnaosema wanaweza hawakubaliani kuwa na wewe, kuwa chini yenu, wanataka kuondoka. Mimi ningeshauri ili tusilete vita kule, tunataka kumaliza mgogoro, nchi hii iwe iendelee kuwa na amani. Na kama tunataka nchi hii iendelee kuwa na amani na tunamaliza mgogoro huu uliodumu kwa miaka 6, ili amani kule iendelee, tumalize mgogoro huu kwa mwafaka mzuri, ni kwamba hao wanaoondoka sasa wasifuatiliwe kwanza kwenda kunyang'anywa tena jengo, hospitali, kuna vyuo na nini. Sisi zile tunaziacha kwao zote, ila yale makanisa ya mahali pamoja ya mchungaji mhusika mahali pamoja wasifuate, ili mwafaka huu utendeke. Tukakubaliana hivyo, tukaondoka, tukaenda si tukarudi kwa msajili siku hiyo hiyo na majina matatu, kwamba tumekubali ile option ya ngapi? Ya tatu, ya kukubali kuwa na jina lingine, japo mzee kwa kweli limuumiza, kwa sababu jina la EAGT ni jina lao walitengeneza na kulola. Mzee akasema naliacha jina, basi jina sio kitu, na baki na imani yangu, wanangu tengenezeni majina mengine. Tukatengeneza majina matatu. Yale majina yote yalifika siku hiyo yakakataliwa, tukaambiwa majina haya hapana, yanakaribiana sana na jina la EAGT, tunataka tutenganishe ili iwe mbalimbali, kila mtu achague, awe na choice ya kwenda anakotaka mwenyewe. Tukakaa, mzee tulimkalisha mpaka usiku huko, mzee analia machozi kuacha jina lake. Ndipo baadaye tukaenda tukapewa na msajili, tukamwendea msajili tukamwambia mzee amekubali kutafuta jina lingine aende na wachungaji wake wote wanamwamini yeye. Msajili akatukubalia akasema chagueni majina. Sasa tukachagua majina, akatupa wanasheria kupendekeza nao majina ili yasikaribiane na taasisi nyingine. Hatukupata siku ya kwanza. Siku ya pili yake ndio tukapata jina, tukapata majina mengine yakapendekezwa majina, katika majina mawili tukachagua hili tukisaidiana na wanasheria wa msajili. Ndio tukapata hii jina linaitwa Assemblies of God Gospel Church International, kifupi AGGCI.
Kwamba taarifa hii inahitaji kujibu hiki ambacho kimezungumzwa, ambacho kimevunja maridhiano na ambacho kitakwenda kusababisha tatizo kubwa litakaloharibu katika sehemu kubwa ya nchi, kwa sababu kama yale maridhiano yamevunjwa, kwamba maridhiano ilikuwa ni kwamba kila watu waondoke wakae na mali zao, basi hayo ndio ilikuwa maridhiano. Lakini maridhiano sio kwamba sisi hayakuwa labda kiu yetu haikuwa sisi tufungue jina jingine. Tulikuwa tumeng'ang'ania kwamba mali ni za kwetu ambazo na jina ni la kwetu, hatuwezi kuliacha. Lakini tulikubali kuachia jina, tukakubali kuachia vyote makusudi kutengeneza maridhiano kwamba kila watu wawe pande zao. Sasa maridhiano yamevunjwa, tangazo linakuja tofauti kwamba ataanza anatoa miezi mitatu, waze aanze baada ya kuisha hiyo tayari aanze kuingia kwenye makanisa na nini. Kwa hiyo amevunja maridhiano. Kwa hiyo hii italeta vita, italeta umwagaji wa damu, italeta vitu vibaya kabisa katika nchi yetu. Kwa hiyo ninachosisitiza hapo ni kwamba lazima yale maridhiano yazingatiwe. Yasipozingatiwa